Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Kama utakuwa na kumbukumbu, ilikuwa ni tarehe 2 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, siku ya pili tu ya mwaka, tulikutana na dada yetu hapa Stella. Alikuwa ni maeneo ya Coco Beach na tulipiga naye story mingi mingi, lakini moja kati ya kitu ambacho wengi tulikigundua na wengi waliandika kwenye ulimwengu wa comment ni namna ambavyo ananyoosha, anajiamini, lakini pia ni shabiki kindakindaki wa mziki wetu wa Bongo Flava. Leo tumekutana naye kupiga story mingi mingi. Tumemtembelea kijiweni kwake, nyumbani kwake, mitaa yake, sitokwambia ni wapi, lakini tutapiga naye story nyingi sana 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 siku ya leo. Kwa maoni yoyote, ushauri, lakini pia jambo lolote ambalo unataka kuchangia juu ya hiki tunachoenda kuzungumza na Stella, niandike kwenye ulimwengu wa comment hapo, lakini pia tufuate katika mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Facebook page yetu kwa jina la Hatua TV. Stella, mambo vipi?
Poa.
Kwema kwema.
Kwema kabisa.
Moja kati ya kitu ambacho mara nyingi tukikutana wanakwambia kupendeza yawezekana ikawa ni jadi yako. Hongera bwana.
Asante.
Siri ni nini? Stella.
Kawaida tu.
Kawaida. Huwezi kuniambia kawaida. Dada wengi anapenda kupendeza bwana, lakini wewe muda wote unapenda tu kupendeza.
Napenda tu kupendeza.
Kwa Stella anajipendezesha mwenyewe. Anyway, kwa tusiomfahamu bwana huyu pia anapendezesha na wengine bwana, na saluni yake tutaenda kuiona hapo baadaye. Stella, kitu ambacho kimetukutanisha leo natamani tupige story kidogo kulingana na hii issue ambayo inaendelea katika mitandao kwa sasa. Hivi labda kabla tujafika mbali zaidi, unaweza ukatoka kimahusiano na rafiki wa mtu anayekupenda?
Rafiki mtu anayenipenda? Hapana, siwezi.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu namheshimu yule ananipenda.
Yule anayekupenda. Na ikitokea anakupenda yeye lakini wewe hujabahatika kumpenda, lakini unampenda rafiki yake.
Pena kwa mtihani kidogo.
Mtihani kidogo. Kwa tunafanyaje hapo? Unaondoka na huyu rafiki au unamwachia yule ambaye anakupenda afu wewe humuhitaji?
Hapo inabidi siri ibaki kuwa moyoni, kama unampenda yule na huku huko na huyu huko. Kwa sababu ukisema umwache uliokuwa naye ubaki kwa rafiki yake inakuwa ni uhasama tena.
Sawa tena. Okay. Lakini mbona tumeona dada Posh alikuwa anapendwa sana na Seven, lakini saa hizi tunamuona upande wa Harmonize. Unadhani kosa lipo kwa mwanamke au kwa Harmonize ambaye ameenda kumtongoza kipenzi cha rafiki yake?
Kwa hapo siwezi kumtetea hata mmoja kwa sababu mapenzi yana vishawishi.
Okay.
Inaweza ikawa mwanaume kamshawishi mwanamke mpaka kaingia kwenye 18.
Okay. Kwa lugha nyepesi wewe unasema Makonde hana kosa lolote wala hatakiwi kulaumiwa.
Anakosa lolote hataki kulaumiwa. Ni vishawishi tu.
Lakini vishawishi tu. Lakini Seven ni kama familia kwake.
Ni familia lakini vishawishi wao wanazidiana.
Sasa Stella, turudi kwenye uhalisia. Wanazidiana nini? Sawa, kama ni majina wote wana majina saizi. Ila kitu ambacho kimetushtua kidogo ni kwamba Harmonize amesema hajawahi kuwa na mahusiano na mtu yoyote ambaye yeye anamfahamu. Kwa it means DJ alikuwa anampenda tu Posh Queen, hakuwahi kuwa naye kwenye mahusiano. Kwa upande wako huu, unaona kuna usahihi wowote hata kama mtu hakuwahi kuwa kwenye mahusiano na amekwambia nampenda mtu fulani?
Hapo usahihi unaweza kuwepo usiwepo.
Okay. Sawa. Kwa experience yako ya kawaida tu, unahisi kwenye mahusiano ni kipi hasa ambacho ni hatari? Mashemeji, mashemeji au wapenzi wa marafiki zetu? Kwa experience yako.
Marafiki.
Kivipi?
Kwa sababu marafiki muda mwingine anaweza akawa anakupenda kumbe ana lake moyoni huwezi kulijua.
Manake moyo. Nini kifanyike sasa kati ya hawa watu?
Inabidi tuwe chonjo na marafiki. Kuna ushauri wa kukubali na ushauri wa kukataa. Na pia akili kichwani kwako.
Okay. Sasa Posh anasema yeye hakuwa na mahusiano na Seven na huyu anampenda, anasema hataki muingilie wala msimseme chochote.
Na hapo siri yake iko moyoni, sasa huwezi kujua kama anawapenda wote au anampenda huyo mwingine au mwingine yuko naye tu kwa sababu ya starehe.
Ni situation gani ya kwenye mahusiano ambayo umeshawahi kukumbana nayo hata kama sio wewe ama umewahi kuisikia inayoendana na hii ikawa na issue kufanya maamuzi?
Zingi nyingi tunazisikia, huwa mimi sipendagi kufuatilia tu mambo haya mahusiano ya watu, sipendi kufuatilia. Kwa hiyo nikiona Naangalia unajifunza kitu unaachana nayo.
Okay. Kwa kupitia haya pia tunaweza tukawa tunajifunza mengi zaidi.
Sana lazima ujifunze.
Lakini wengine wanasema eti ni kiki, na ndio maana tumeona kuna wimbo umetoka tena saizi Marioo na Harmonize kwamba Posh Queen ametumika tu kama kiki, labda ni video vixen, hakuna mahusiano. Wewe unalionaje?
Inaweza ikawa ni kweli, maana wasanii nao kwa kiki. Majuzi hapa tumesikia Zari na nani na Lulu Diva wanalogana, kumbe ni kiki nao ili kupata muziki wa kuja kutoa unaendana vile vile na zile story kwa nazisikia. Kwa hiyo inaweza ikawa ni kiki. Maana kwa wasanii wetu wanapenda sana kiki, bila kiki naona maisha hayaendi.
Lakini kuna watu wanasema Harmonize anavyopenda mizigo na ule mzigo wa Posh, yawezekana isiwe kiki bwana, jamaa kapita kweli.
Hapo sasa ni yeye sasa ndo anayejua kama ni kweli kiki au anapenda kweli.
Okay.
Sababu naye yuko vizuri kwenye mambo haya.
Iko vizuri kwenye mambo hayo, una uhakika Dastela?
Yes, tunaona kila anayepita naye mizigo nini.
Aise, sawa. Away imetoka yeye pamoja na Marioo. Nafahamu wewe ni team WCB, lakini naamini unasikiliza mziki mzuri. Ulitarajia Marioo kuja na Harmonize hivi karibuni katika ngoma kali kama hii Away?
Kwa washirikiane kwa pamoja kwenye mziki.
Yeah.
Hili ni biashara, unaweza ukashirikiana kutokana na nyimbo wanaoitunga kuimba. Sababu kama Marioo anashirikiana na watu wengi. Kwa hiyo inaweza ikawa kawaida tu.
Unadhani hii kufanya kazi na Harmonize inaweza ikaongeza ugumu zaidi wa kutoka kwa nyimbo ambayo waliifanya na bwana Diamond Platnumz?
Haiwezi kuwa na ugumu.
Kwa nini Dastela?
Sababu ni wasanii wanatafuta pesa.
Sasa Chibwe pesa anayo, unafikiri anaweza kaa na shida na Marioo kweli?
Kwa hapo sidhani.
Sawa. Mimi naomba tumalize na hiki, maana moja kati ya kitu ambacho leo unajaribu kunikwepa, ila natamani tu tukizungumzie hapa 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 kwenye issue ya mahusiano. Kama dada, lakini pia kama mama vile vile, sana sana tusimame kama dada. Una kipi cha kuzungumza na mabinti wenzio, dada wenzako, hasa hawa mastaa ambao wanapenda kubadilishana wanaume, leo yupo huku, leo yupo huku, leo yupo huku, mpaka inatokea vita kama hizi?
Mimi kwa ushauri wangu wawe kwenye msimamo mmoja. Kama ukiamua kuwa na mwanaume mmoja, baki kuwa na mwanaume mmoja. Maana mahusiano yakishakuwa mengi, mvurugano lazima uwepo. Kwa ushauri wangu mimi, wawe na mmoja.
Pesa
Pesa inatafutwa, ambao wanawake sasa hivi tunaweza kutafuta.
sasa ndio mnatafuta kwa njia hiyo.
So vizuri kutafuta kwa njia hiyo. Inabidi tujishughulishe. Tujishughulishe katika kufanya kazi, biashara ili tulisongeshe jambo.
Okay. Wengine anaweza kaamini hiyo ni sehemu ya kazi pia. Vipi tunamwambiaje?
Kwa mimi simshauri kwa kutumia hiyo kama kazi. Kwa mwanamke unakuwa unajizalilisha.
Au sio? Kwa mwanamke unaweza ukawa unajizalilisha. Sasa moja kati ya kitu ambacho Dastela leo yeye anakisisitiza ni kuchapa kazi, lakini kuna dadangu atakwambia kazi hakuna, mitaji migumu saizi.
Biashara zipo mbona nyingi za kufanya. Kujiamini, ukijiamini unaweza? Unaweza tu.
Okay. Kwa cha kwanza kujiamini.
Kujiamini.
Unadhani wanaotusumbua kina sisi hawajiamini bado?
Kwa hajiamini. Sababu mtu anataka kufanya jambo sasa, nitaweza kweli? Nitaweza kweli? Lakini yule unayemwona kafanikiwa ujue katokea mbali mpaka kafika pale alipofanikiwa. Kwa ni kujiamini na kujituma.
Okay.
Kila kitu kinawezekana.
Nimependa hiyo neno, unayemuona yuko pale katokea mbali mpaka amekuja kufanikiwa. Neno lolote kwa wapambanaji wenzio,
Tuendelee kupambana hasa kwa sisi wanawake. Tuendelee kupambana ili maisha yasonge.
au sio? Haya bwana, tulikuwa na Da Stella, bado niko naye hapa na tutapiga naye story mingi mingi mno. Una chochote cha kutueleza? Tuandikie chini hapo kwenye ulimwengu wa comment, nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo.